Kwa majina ninaitwa Victoria Mwanukuzi, ni mwanzilishi na mmiliki wa Nyanzobe Insight Limited. Ni kampuni ambayo inajihusisha na ulimaji wa mboga mboga na matunda. Mimi pia ni mwanachama wa Tanzania Women Chambers of Commerce. Nilikuwa mwanachama baada ya kuamua kuacha kazi na kuwa mjasiriamali, na kwa kweli sijajutia kujiunga na hiki chama kwa sababu kimenisaidia vitu vingi sana. Kwanza kujiamini kama mwanamke mjasiriamali, kumekuwa na fursa nyingi. TWCC inatoa fursa nyingi, lakini wewe mwanamke kama unajitambua ndio utaweza kuziona hizo fursa, kwa sababu sio fursa zote ambazo unaletewa nyumbani, lakini zinakuwa sehemu wewe unazitap zile fursa na kuzitumia. Kwa hiyo nimekuwa na attend masomo mbalimbali ambayo yanatolewa na TWCC, mengine yanakuwa supported na mashirika ya nje, kwa mfano mafunzo kama mara mbili tatu tulikuwa sponsored na International Trade Center. Kwa hiyo nilisafiri kwenda Kampala na Nairobi ambako nilikutana na wajasiriamali wa Afrika Mashariki na Kati ambao ndio mnajifunza pamoja na kushare experiences za nyumbani na kule unajua na networking. Kwa hiyo kuanzia hapo ime build confidence na kujiamini zaidi. Kwa hiyo na hata hapa kwa sababu ya kuwa muda mrefu, baadaye nikachaguliwa na wanachama kuwa mjumbe wa bodi, na hiyo pia imenisaidia. Tumesafiri karibu nchi nzima kuhamasisha wamama, na kwa kweli wamama wanafanya kazi kubwa sana, na wengi kwa kweli wako serious na kabisa tunajivunia na kuona kwamba tunachangia kipato cha taifa la nchi hii. Ushauri kwa chama chetu ni kwamba tusikate tamaa. Vyama vya wamama viko vingi, lakini tu remain focused, tujue kile kitu ambacho tunataka kufanya na kusudi letu kama chama. Nia ni kusaidia wamama wajikwamue. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusione kwamba ushindani ni mkubwa, tu focus kwa kile kitu ambacho tunataka kufanya, then tutasaidia wanawake wengi, kwa sababu nia na madhumuni ni kutaka mwanamke ajithamini, awe na elimu na ujuzi wa kufanya kile kitu ambacho anataka kufanya na atasaidia familia kwa ujumla.